أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Tunaendelea na darsa yetu ya Al-Khulud.
اليوم تعال.
Nasema masahaf kama masahaf. Tunaendelea na darsa yetu ya Al-Khulud, maana Al-Khulud fi an-nar. Je, mu'min, je muslim, sema mu'min, sema muslim. Muslim maanake muslim ni kalima amma, ina mganda. Muslim, neno la Uislamu lina mganda, haimtoki. Ikiwa na asi hakuasi, ikiwa kafanya makosa hakufanya makosa, tutamuita Muislamu. Ama mu'min hapana, mu'min ni kalima khasa. Mu'min walikuja mabedui kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusikia Uislamu na jinsi ilivyo, walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wamjulishe kwao wako katika mu'min. Qalat al-a'rabu amanna, al-a'rab mabadui, amanna, tumeamini ya Rasulullah. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Usiseme amanna, sema aslamna. Kwa hivyo Muislamu akizini, akiiba, akifanya maasi, neno la Uislamu ipo mazali, kile kitu alichokifanya hajajihalilisha. Sio Sheikh Rashid? Maana kile kitu ikiwa kaiba akasema hii wizi ni halali, hasa hapa Uislamu shaivua huko tena Uislamu. Ama akiiba anajua hili ni kosa na Uislamu katika dini ya Kiislamu nakatazwa, lakini mimi nafanya bado hajahalalisha, bado Muislamu Uislamu anabaki naye. Nafika tuache arai zingine, maulama nyingine, madhahibi nyingine, hatuendi huku, tunakwenda huko huko kwa jinsi ya Ahli Sunna wal Jamaa pamoja na maibadhi. Nafahamika. Jana tulikuwa tunaeleza inma yataqabbalu Allahu min almuttaqin, au sio?
Naam.
Lakini hatukumaliza, nakumbuka, au tulimaliza hiyo kisa cha nabii, watoto wa Nabii Adam.
Tulifika pahali
Hatukumaliza, au sio? Maksudi yetu sisi si kufasiri ile aya. Maksudi yetu inma yataqabbalu Allah min almuttaqin, maana Mwenyezi Mungu ile amal anayefanya anayekubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min almuttaqin, kwa wacha Mungu. Haya mambo ya watu wengine wa kuokota okota, hiyo sisi hatumo. Maanake mtu anafanya makosa halafu akafanya mazuri, akafanya makosa na na mabaya na mazuri anachanganya pamoja, na halafu unangojea hii huku na tunakokwenda ichujwe na aya ya maibadhi ya awamu, kwa sababu ayati za Qur'ani dalili ya amal inayokubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwa mcha Mungu. Mbali mtu akafanya kosa, mtu akifanya kosa binadamu hakukamilia, tofauti na malaika. Binadamu si maasum, anaweza siku nyingine akaingia kwenye makosa, lakini kukimbilia ukimbilie utubu haraka. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekubali amali yako unaifanya, lakini wewe kazi yako, maisha yako mazuri mabaya, mazuri mabaya, mazuri mabaya, na halafu unategemea kwamba wewe utafanyia mahisabu yale yote mazuri uliyofanya, hali ya kuwa huna msingi wa takwa au huna msingi ya Uislamu. Si inafahamika vizuri? Wengi wanaatakidi kwamba mtu kiwa si Muislamu akifanya mazuri na mabaya haitahesabiwa yale mazuri siku ya Kiyama, kwa sababu hana Uislamu. Lakini ikiwa na Uislamu, nafahamu, lakini akifanya mazuri na mabaya atafanyiwa mahisabu huko, na atapita kwenye shifaa, atapita kwenye afwa, atapita kwenye maghfira, msamaha. Halafu mwisho ikiwa hukuvuka hapa utatiwa motoni muda maalum, ukoshwe, halafu urejeshwe uende
Janna.
Uende aljanna. Hakuna. Sasa tunataka ushahidi wa akida hiyo inatoka wapi? Na marja ya Muislam ni Qur'ani. Kuna aya gani inaizungumza hivyo? Inasema hivyo. Ikiwa wewe utatakidi hivi, vile vile na yule kafiri vile vile anafanya mazuri na mabaya. Binadamu hafanyi mabaya moja kwa moja na mazuri vile vile, na wewe mpe hukumu hii vile vile, na umpe na yeye hukumu hiyo. Kwa nini unamkatalia unajibu
Peke yako.
Peke yako? Ushafahamu?
Au atadhulumiwa yeye? Au yeye atadhulumiwa?
Ndio hivyo, tushapita kwenye ile aya, wahum la yudhlamun, tushapita, lakini tuko baada hapa, inma yataqabbalu Allahu min almuttaqin, katika suratul Maida aya ya 27. Tangu jana au majuzi mnakumbuka, na tukasema kisa cha watoto wa Nabii Adam jinsi ilivyokuwa kati ya Habil na Qabil. Inatoka mapambano kati ya Habil na Qabil, na kwa nini haikukubaliwa ile nini kwa Kiswahili chano, sio?
Chano chake.
Haikukubaliwa ya Qabili, kakubaliwa ya Habil. Jawabu imetoka inma yataqabbalu Allahu min almuttaqin, hukumu imeshatoka. Yule tena alipopata habari hii, inma yataqabbalu Allahu min almuttaqin, bas akajijua pale alipo yeye na akaendelea, na hakuna dalili kama yule kaokoka au katubu au ni, hakuna dalili.
Na huyu iko wazi, huyu Habil kwamba miongoni mwa watu waliofuzu, inafahamika vizuri. Hapa tulifika wapi jana?
Tulipokwenda kwa haraka haraka, kama leo tusome min ajli dhalika katabna.
Nifika hapa. Kutokana na kisa hichi na hukumu hii iliyopita, yamtosha mtu mwenye akili kusimamisha hoja kwamba Mwenyezi Mungu anakubali amali ya mtu mcha Mungu. Wewe ukitaka amali yako mzuri ikubaliwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, pita njia iliyonyoka. Sio ufungue milango ya zinaa, ufungue milango ya wizi, ufungue milango ya dhulma, ufungue ikawa wewe Uislamu umeitupa nyuma ya mgongo wako, na unafanya mazuri lakini na mabaya, kusali husali, na kutoa zaka hutoi zaka, kama amala yako ni riba, na halafu yale mazuri ambayo unayofanya kuwasaidia watu na nini, ukategemea kwamba njia namna hiyo unayofanya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaikubali amali yako. Hapana. Sifahamu. Halafu nasema nini?
Min ajli dhalika katabna ala bani Israila annahu man qatala nafsa bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'an.
Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na kisa hicho ya watoto wa Nabii Adam na hukumu iliyopita, hakuna njia nyingine. Kwa hivyo tukawaandikia hawa Bani Israili. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa habari kwa ummat Muhammad kwa kupitia kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, habari tongo ya Nabii Adam tangu mwanzo kabisa, kisa kilichotokea hiyo tulizungumza jana, na Bani Israili na Nabii Adam mamilioni za miaka nyingi sana. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutupa habari huku, katupa habari hapa kwamba tayari Bani Israil tushawaandikia katika Taurat na Injili, katika Taurat na Injili nini?
Annahu man qatala nafsan
Yoyote mwenye kuua nafsi
bighairi nafs,
bila kuua, maana utaua nafsi bila kuua, ile nafsi haikuua ndio ukapata kuua wewe au kumuua. Hapana. Yoyote mwenye kuua nafsi, yoyote mwenye kuua nafsi, ikiwa nafsi au nafsi yako wewe mwenyewe, ikiwa kwa silaha, ikiwa kwa silaha aina yote vile, au wasila yoyote vile, hata madawa, hata mambo ya ulevi, hata mambo nyingine, njia yoyote nyingine, yoyote mwenye kuua nafsi, ikiwa ni kwa ghafla au kwa pole pole. Hawa wavutaji sigara hawa, sigara ilipokuja hapa duniani, kitu cha kwanza kabisa maibadhi ndio walikuwa na mwamko kuiharamisha sigara. Ndugu zetu masuni kawa hawako huko wala hawako wanababaika, kwa sababu mubaha si haramu hivi na hivi hivi, ikaanza kuenea. Wallahi, ukienda huko Saudia, nchi ambayo tukufu, watu wanavuta sigara utastaajabu. Ukienda huko Misri, wakati mwingine sigara, mimi nakwenda natembea nchi mbalimbali, lakini naona watu, hii yote hii fursa, ukitoa fursa ndogo sana, ndogo sana, ikiwa hukubana ni hatari sana. Basi nafsi kuyua kwa njia, hata nafsi yako wewe mwenyewe, man qatala nafsan, nafsi aina yote vile, bighairi nafsi, bila njia ya kupata njia ya kuua au fasadin fil ardh, au kufanya ufisadifu katika ardhi, uonevu, dhulma, nini.
Fasadi aina yote katika ardhi, katika nchi,
Annama qatala an-nasa jami'an.
Kama kwamba kawaua watu wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile nafsi moja inaweza ikasambazwa, unaweza kuwaua watu. Leo ukiruhusu madawa ya kulevya, serikali ikitoa ruhusa madawa, basi mtu mmoja tu akifanya hili jambo, si kuna watu wengine wataka kufuata, endelee tusambaza moja kwa moja kama unaua. Qatala nasa jamia. Wa man ahyaha, na mwenye kuihisha hii nafsi kwa wasila yoyote vile, unafahamu, fakanama ahya nasa jamia. Hii ndio walioandikiwa Bani Israili. Sasa wamekhalif amri hii, Bani Israili hawakutekeleza, wamekhalif, hawakuitaka. Lakini katika Taurati na Injili ndio walivyoandikiwa na walivyoambiwa, lakini hawakutekeleza.
Walaqad ja'atuhum rusuluna bil bayyinat.
Allah subhanahu wa ta'ala pia anatupa habari kwamba iliwajia mjumbe kutokana kwetu sisi kuwaonya na kuwafundisha na kuwaeleza.
Thumma inna kathiran minhum ba'da dhalika fil ardi lamusrifun.
La nusrifu, miongoni mwao wengi, katika miongoni wao wako wengine wachache walifuata amri, lakini wengi katika wao wamefanya israfu, wamevuka mpaka.
Innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu,
Hakika malipo ya watu ambao wanampiga vita Allah subhanahu wa ta'ala na mjumbe wake. Maana kupiga vita Allah, kumpiga vita Allah subhanahu wa ta'ala ni nini? Yale amri aliyotoa huitekeleze, makatazo aliyotoa Allah subhanahu wa ta'ala wewe hutaki kufuata, ndio unampiga vita. Sio, haina maana. Sheikh Ramadhani kwa wapi? Haina maana vita kwenda kuchukua silaha na yeye akaona, haina maana hiyo. Mwenyezi Mungu ni kuto kufuata amri yake Allah subhanahu, ndio kumpiga vita yeye. Naam.
Wayasauna fil ardi fasada,
Na kila wakienda katika ardhi wanaleta ufisidifu kila aina, kila inapokuja wakati basi maasi inakuja upya.
An yuqattalu au yusallabu au tuqta aydihim wa arjuluhum.
Hawa watu hukumu yao nini? Ni kuleta ufisidifu katika ardhi nini?
An yuqattalu au yusallabu,
Ni kuuawa. Ikiwa yale ufisidifu unayoleta, ikiwa unaleta ufisidifu katika ardhi, katika nchi, ikiwa unaleta ufisadi katika ardhi, ufisadi ya kupaswa kuuawa, utauawa. Maanake ile ufisadi kuna namna mingi.
No.
Usifahamu, kama tuseme mfano mtu anakaa na vizia njiani ya kuwaua watu na kuwapokonya watu haki zao, mali yao na nini, ujambazi huo na nyingine, ufisadi pia, kupora. Sasa inategemea ufisadi gani aliyofanya. Ikiwa ufisadi aliyofanya kuna ya kuua na anauawa, ushafahamu. Ikiwa ufisadi aliyoifanya kuna fahamu, baada ya kuua akafanya, maanake kaua na khilafa akachukua mali, ina hukumu yake. Ikiwa hakuua akachukua mali, na hukumu yake.
Ikiwa kaua na mali hakuchukua, ina hukumu yake. Hivi ndivyo walivyoandikiwa nini?
Au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf.
Yuqtal au yusallabu.
Na hukumu yake kuna fahamu vile vile. Kuna ufisadi wenyewe ni kukatwa mikono wa kulia na mguu wa kushoto. Ile ufisadi inategemea ufisadi gani kafanya, sio? Unafahamu? Kuna mahakama, kuna makudhaa. Unafahamu, mtu akifanya ufisadi anapelekwa mahakamani, ikiwa wakuwawa, ikiwa kukatwa mikono min khilaf, mkono wa kulia, mguu wa kushoto, au yusallabu au kusulubiwa njano, pigwa akawekwa njani ikawa watu waone. Aha.
Au yunfau min
Hatuko katika sisi kufasiri hadi yote, sisi tunapitia inma yataqabbalu Allah min almuttaqin, hadi tusipoteza somo letu au mada yetu. Aha.
Au yunfau min al-ard.
Au yunfau min al-ard. Hii neno la yunfau min al-ard, kuna ikhtilafu kubwa kati ya maulama. Nafi katika ardhi, kuondolewa katika ardhi, maana kuhamishwa. Mtu akifanya ufisidifu hapa, inategemea ufisidifu wenyewe wa kuondolewa katika ardhi akapelekwa pahali pengine, ndio ufahamu wa watu. Lakini hasa maana ya hii aya yunfau min al-ardh ni kufungwa, kufungwa jela. Maana ikiwa utaichukua dhahiri ya aya yunfau min al-ardh, na anatolewa katika ile sehemu aliyofanya kosa hii akapelekwa pahali pengine, huko si atafanya ufisadi vile vile, lakini hapana, fungwa
ili aondoke katika macho ya
Ikiwa huku na kumpeleka huku, huku na kumpeleka hapa, kafanya ufisidifu hapa, unampeleka pahali pengine, sio umwachilie, umfunge.
Dhalika lahum khizyun fi dunya,
Hiyo ndiyo fadhiha utaipata hapa duniani. Utakuta mtu yoyote mwenye kufanya jambo kwa wakati ule unaona mafanikio, lakini baadaye fedheha. Hata mtu akipoteza ujana wake katika maasi au katika vitendo vibaya, unafahamu kwa wakati ule inakuwa kama una leo lakini sasa fedheha huko mbele. Sio inafahamika?
Naam.
Haya, turejee kidogo nyuma. Kuna watu wengine wanasema ukizini na mwanamke ukapata mtoto wa kike, basi una khiari ya kumuoa mamake au yeye. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, astaghfirullah. Kwa wakati ule katika ujanani na nini lakini sasa baada yake fadhiha za watoto wakisikia kisa hiki, vipi utaishi na watoto wako? Vipi yule mtoto wako ambaye ulimpata kwa njia ya zinaa akija kijua, vipi alaka yako wewe na yule ambaye alio, vipi alaka yako? Fadhiha tupu. Milango kama huu, uchafu kama huu, maibadhi wamefunga kabisa milango kama huu, mambo ya uchafu uchafu kama ya kujezisha jeuzisha njia namna hii.
Halafu na wakao na wasema maibadhi khawariji, milango yote wameifunga ambayo yenye kuleta fedheha. Hakuna. Hakuna. Inafika hadi maibadhi mtu akenda katika kijiji akizini usiku, hajui yule mwanamke, hamjui aliyuzini naye katika ile kijiji, basi akiishi pale ikiwa hamjui yule, haifai hata kuoa pale, maanake uende ukatafuta pahali pengine huko. Fikiri namna hii inafika kwa jinsi maanake walivyokuwa wako makini, wako smart katika kueneza ufisadi katika ardhi. Leo utawaambia maibadhi khawarij. Na nini maana ya khawarij? Wewe unayesema kwa kuambia maibadhi khawarij hivi khawarij, wewe soma tarehe yako na halafu soma tarehe yao tangu alipoiacha umma huu Mtume sallallahu alayhi wasallam, maibadhi walifanya nini? Soma tarehe yao. Na halafu wewe unaitamka kama hiyo, kunafahamu mimi najua watu wanaitamka, maanake hawa watu wanaitamka namna hii na kuleta chuki na hikdi ndani ya nyoyo zao, ni watu ambao waliambikizwa tu ndugu zetu Masuni, lakini Masuni vile vile wako smart, sio watu ovyo, umeathirika tu kwa pahali pengine, lakini asli hasa ya usuni hawako mbali na maibadhi, wako karibu mno, wamekhtalifiana katika masaili madogo madogo, lakini kuna dhehebu nyingine waliingia katika suni akachafua chafua ndugu zetu, wamechafuliwa chafuliwa, sio inafahamika vizuri, chafuliwa chafuliwa na mpaka ikawa mtu haifai kusali nyuma yao hawa khawariji hawa hivi na weje jitokeze basi, halafu utoa hujja hawa nakosa. Jaribu wewe ufatilize sala zao, akida zao, ibada zao zote, fanye upelelezi. Ikiwa unakusudia khawarij ni khawarij, maana yake ina maana nyingi. Khawarij ina tafsiri nyingi. Khawarij ni kutoka katika akida ya Uislamu kenda katika akida ya upotovu, ni khawarij. Sasa ikiwa unakusudia hiyo, sogea, au sio? Mwambia maibadhi ukhawarij kwamba wametoka kwenye akida ya Kiislamu, wako nje, wako katika upotofu fulani, jitokeze sasa, njoo. Halafu lakini na wewe ustahamili, wakikupiga shindano na wewe unafahamu kama akida yako ni mbovu kwa katika masail, usiwe juu, ustahamili na wewe vile vile unapewa dawa. Sijui umenifahamu vizuri. Yote haya maneno ninayozungumza, sina chuki na mtu na haja ya umoja, maanake kila mmoja amfahamu mwenzake alivyo, amfahamu, sio unakaa nyuma ya ukuta. Hata leo haikutokea hapa karibuni, kuna marafiki zangu hapa, basi na wao na marafiki zao nje, nitaniambia shekhe, mie na shekhe anakuja kwangu, nifika time ya sala, ambia tunzetu tusali pale. Usali wewe unasali pale kwa maibadhi wale, ndio haifai. Sasa mimi asiende kule, la ilaha illa Allah. Nikamuita bwana huyu, naweza kumuita tuje tuonane, nimjue nini, hataki. Sasa umoja jamani utapatikana wapi ikiwa namna hii watu ndio ukisikia ufisidifu ndio mmoja. Ufisadi kuna namna nyingi sana. Mmoja katika ufisadi ni hiyo, yasauna fil ardi fasada.
Walahum fil akhirati adhabun adhim.
Allahu akbar, adhabun
adhim Naam.
adhim. Allahu akbar, ya Rabbi tunsuru. Hapa duniani hukumu yao Sisi hatukuchambua, ushafahamu. Wakifanya ufisidifu katika ardhi, ufisadi ukifanya katika ardhi, kila mmoja na hukumu yake. Je, ikipitishiwa hukumu hii pana usalama upande wake? Na akhira hatasalimika, atapata adhabu adhim kubwa sana. Huyu anawaita maibadhi khawarij, neno la kutamka neno nyepesi sana, lakini atapata adhabu kali kubwa sana siku ya Kiyama ikiwa hukutubu. Ujue ulikusudia nini khawariji, kuwatupia Waislamu wenzako walivyokuwa waadilifu. La, sasa neno kama hili la hatari lake, hatari ya jambo kama hili. Sasa msikiti huu hapa wa kiibadhi, au sio? Utawaita makhawariji sisi ni watu wa kawaida, si lolote, sio? Lakini sasa hao walipata wapi? Hawa maibadhi akida yao, sala zao, ibada zao wameipata wapi? Sasa wameipata kwa masahaba. Imam Jabir bin Zaid masahaba 70 alimaliza elimu yao na anajulikana, na wanahawili Imam Jabir bin Zaid asiwe ibadhi, lakini ameshindwa kutokana na tarehe yake. Sasa wamepokea akida hii na ilmu hii na hoja hii na burhan walionayo, wamepokea kwa masahaba vile vile makhawarij wale, na masahaba walipokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile vile ni khawarij. Muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jionee huruma nafsi yako wewe, jionee huruma nafsi yako, utakufa, hutaishi hapa. Na khilafu nini hukumu ya Qur'an nasema nini? Walahum adhabun adhim.
Adhabun adhim
Jionee huruma. Na hii ndiyo ufisadi, aina alfisadi hiyo, kuwagawa Waislamu na kuwaponda Waislamu. Huwa nafikiri ni jambo hili ni jambo rahisi sana, rahisi ya kutamka, lakini nzito zito, Sheikh, mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala takuhukumu. Ikivuka hapa kuna fahamu, ukiwa utavuka hapa hujatiwa adabu hapa kwa tamko uliyosema namna hiyo, basi akhera uvuki. Yeah. Aya, twende.
illa alladhina tabu min qabl
Alla alladhina tabu, isipokuwa watu waliotubu, katubu mapema na akajuta kwa ufisadi aina yoyote uliyofanya. Hata huyu anaoita maibadhi khawarij jatubu, arejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ajute kwa tamko aliyotamka, kwa tamko sio Uislamu wenzake.
illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alayhim
Aha. Sasa kuna suala, mtu kafanya ufisadi na dola haikumkamata ikampa adhabu, kushafahamu, lakini akitubu kabla ya kupata ile adhabu ya ile dola, ushafahamu, akatubu tu yeye mwenyewe, min qabli an taqdiru alayhi, kabla ya kupitishiwa hukumu, kakamatwa akapitishiwa hukumu, yeye katubu kabisa, wala dola. Maana yake dola ikijua haikuachilii Sheikh, lakini sasa haikujua ile dola, ile dola haikujua umefanya ujambazi, umefanya unaua, unafanya nini, kunafahamu hapa ukatubu mapema ukajuta na nini kabla ila nini.
fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim
Mujue kama Mwenyezi Mungu ni mwenye maghfira na mwenye ghafurun rahim, mwenye rehma.
rahim.
Msikate tamaa. Allah Subhanahu wa ta'ala anatuambia hapa, msikate tamaa, mutubu, msikate tamaa.
kwamba Mwenyezi Mungu atakufuria. Hapana, Allah Ghafurur Rahim, ana sifa Ghafur Rahim. Maanake ikiwa hakusamehewa, Allah hakumsamehe, basi anasema mimi sipati maghfira, basi nitaendelea na kazi yangu, itakuwa maafa zaidi na hasara zaidi kwa umma, au sio? Lakini hapana, Allah Ghafurur Rahim tu, mlango wa toba bado haijafungwa.
Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wabtaghu ilayhi alwasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun.
Ya ayuha
Ya ayyuhalladhina amanu,
hii khitabu ya watu muuminin, sio Waislamu. Hakusema ya ayuha alladhina aslamu, ya ayuha alladhina amanu ni khitabu special kwa watu ambaye muuminin, mwito wanadi biya au aya wa inshita haya, nidaa yote hii unafahamu. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala akatumia ya wanadi biya au aya wa inshita haya, yote hii ni katika nidaa, ushafahamu. Sasa hii mwito ya ayuha alladhina amanu, enyi watu mliamini, kwa upendo. Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda sana, lakini sisi wenyewe hatupende. Allah anatupenda sana sana. Ya ayuha alladhina amanu, enyi watu mliamini,
ittaqullaha wabtaghu ilayhi alwasila,
taqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu. Asli ya takwa hii ni kinga. Sheikh Ramadhan leo hayupo, maana yake kutoa maani ya lugha. Wakati mwingine maani ya lugha, hao jamaa wanatoa tafsiri ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au tafsiri ya Qur'an, wanaiponda ponda, wanakwenda kuchukua tafsiri ya mutashabihat, ukajenga akida yako kwenye mutashabihat. Ni hatari, ukaacha muhkimat. Unafahamu? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia nini? Ya ayuha alladhina amanu ittaqullah, ittaqullah. Maana taqwa البعد, maana ya taqwa ni البعد. التقوى asli yake hasa kwa lugha ni البعد. Sasa ukichukulia dhahiri ya aya ya ayuha alladhina amanu ittaqullah, uwe mbali na Mwenyezi Mungu, inaingia akilini. Maana taqwa ni البعد, ni kuwa mbali. Sasa ukitazama ittaqullah, muwe mbali na Mwenyezi Mungu, maana yake nini? Lakini haina maana hiyo, ina maana uwe mbali na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu kakukataza kitu au kakuamrisha kitu, kakukataza kitu Allah subhanahu wa ta'ala, uwe mbali. Ushafahamu? Uwe mbali na yale makatazo yale ambayo aliyokataza, uwe mbali nayo, usiyafanye. Na yale aliyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala pia uwe mbali, uyafanye. Usiwe mbali usiyafanye, hapana. Sio nafahamu?
Naam.
Ittaqullah.
Wabtaghu ilayhi alwasila,
Halafu uitake kwake wasila Allah subhanahu wa ta'ala, wasila yoyote aliyokuamrisha kwamba hii ni sababu ya kufanya mema, ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa. Wabtaghu ilayhi alwasila, kutaka kwake wasila yote aliyokuwekea Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe uyafanye, uyatake.
Wasila kwenda peponi ni nini? Ni kuwa takwa, au sio? Hii ndio wasila.
Wajahidu fi sabilihi,
Mfanye jihadi kwa njia aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Njia yake ile ya jihad. Jihad kuna namna nyingi. Hata hii durus tulionayo si jihad. Kuja kusikiliza darsa ni jihad, kuitangaza, kuisambaza darsa ni jihad,
la'allakum tuflihun,
ili mupate kufuzu. Unafahamu? Ili kupate kufuzu. Ukifanya hayo utafuzu. Tunapitisha.
Innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'a.
Uone mukabala yake. Innal ladhina kafaru,
Law anna lahum ma fil ardi jami'a.
Laiti kama wanamiliki kilichomo katika ardhi yote,
Wa mithluhu ma'ahu,
na mfano wa huo,
wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi
ili wapate kujigomboa na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Liyaftadu bihi min adhabi yawm al-qiyamah, ma tuqbila minhum.
Basi wapate Laiti kama ulikuwa na mali dunia, kilichomo ndani ya dunia, na uongezeo kiongezeo, ili upate kujigomboa kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, haikubaliki tena. Ina maana milango ukishakufa basi, idha mata almar'u qamat qiyamatu, akifa ndiyo kiyama yake ya binafsi inaanza pale, inabakia sasa kiyama ya jamii.
Naam.
Basi hata ikiwa unamiliki kitu gani hapa duniani, unaweza wakati mwingine kujigomboa na kitu na nini na nini, lakini kule hakuna.
Walahum adhabun alim.
Watapata adhabu ambayo inayoumiza sana bila kiasi.
Yuriduna an yakhruju minan nari wama hum bikharijina minha.
Hawa makafiri sasa. Fahamu. Yuriduna an yakhruju, wanataka wanatamani kutoka kwenye moto, wama hum bikharijina minha, hawatotoka maisha.
Walahum adhabun muqim,
Na itakuwa watapata adhabu muqim ya milele, hakuna kutoka. Inafahamika? Sasa time jamaa inafika, au sio? Wewe umesoma aya gani?
Aya 27 sura Al-Maida. Sasa tumekamilisha aya
Kisa cha Habil wa Qabil umeshaipita?
Imepita. Watlu alayhim naba ibnai Adam.
Bilhaq.
Tulianza
Hebu isome.
hapo. Watlu alayhim 27. Watlu alayhim naba abnai Adama bilhaqqi idh qarraba qurbanan fataqabbala min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin fa in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allaha rabbal alamin inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmaka fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin. Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha min al-khasirin. Faba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari saw'ata akhihi qala ya waylata a'jaztu an akuna mithla hadha al-ghurab fauwariya saw'ata akhi fa asbaha min an-nadimin.
Min ajli dhalik.
Min ajli dhalik.
Ile pale jana tulipitia.
Naam.
Leo min ajli dhalik tulipitia kwa ufupi.
Lakini inma yataqabbalu Allah min almuttaqin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anaikubali amal khasa, akaridhia Allah subhanahu wa ta'ala mtu awe mcha Mungu, asichanganye changanye. Labda itokee kitu bahati mbaya kamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, akimbia haraka kwenye toba na arejea pahali pake. Lakini mambo ya utaharibu amali yako, kama ilivyokuwa kafir anaharibu amali yake kwa ukafiri wake, na vile vile hapa utaiharibu Muislamu, ataiharibu amali yake kwa ajili ya kutokuifanyia kazi ile imani yake. Ana imani yule kafir hana imani, wamekubaliana wote kwamba ni kafir, kafir haikubaliki amali yake, au sio? Sasa kivumbi inakuja kwa Muislamu sasa. Sasa imani yako ya Kiislamu, lakini sasa huifanyii kazi, itakufaa nini? Wewe mna gari yako mzuri, lakini unaiweka mahala juani, jua mvua, hata kwenda kupiga start hupigi start, wala huipangusi, huifanyii jambo lolote, unakaa, inakufaa nini? Sasa wewe una imani, imani ifanyia kazi ndio inayofaa. Sasa hii waman yasi llaha wa rasulahu, ya nne katika ushahidi ya nne kabla alkhulud hawatoki, nafahamu. Nakuja katika Surat An-Nisa aya 14. Surat An-Nisa aya 14, waman yasi llaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha walau adhabun muhin. Maasi na shirki ni kitu mbali. Muislam anaweza akaasi, akamaasi Allah subhanahu wa ta'ala, akamaasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini sio mushriki. Hii tukubaliane. Je, atatoka motoni? Hapana, ikiwa hukutubu hutoki, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema wa man ya'si llaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha. Na Khalid tushaizungumza wakati wa nyuma, ushafahamu? Walahu adhabu muhin. Inshallah aya hii tutaipitia Mwenyezi Mungu akitufikisha kesho, tutaipitia katika Surati An-Nisa aya ya 14. Kuna baki dakika ngapi? Muda ishakwisha, lakini hebu tusomee kidogo hatu ila ni Surati An-Nisa aya 14.
Aya 14. Waman ya'as
Kabla ya hapo,
hiyo ndio ya 14.
Soma kabla ya hapo.
Kabla hapo. Kabla hapo kuna tilka
Soma ayat
walakum
Aha, mirath.
Walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad fa in kana lahunna waladun falakum ar-rubu' mimma tarakna min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار وصية من الله والله عليم حليم تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعدى حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
Inakuja ayat mawarith, ayat almirath kwanza, inakuja mirath. Kaipanga Allah subhanahu wa ta'ala, inshallah tapitia kesho, Mwenyezi Mungu atuilani mpaka ikafika wa man ya'si Allah wa rasulahu. Hakuna hapa mushriki yuko Charaji yuko hapa mushriki? Ha? Wazi kabisa. Wayataadda hududa, kuvuka mpaka tu yale aliyokupangia Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa ukaidharau. Aha, matokeo yake yadkhuluhu naran khalidan fiha. Naam, time imekwisha, lakini Sheikh Abdallah hatukumwona kwa hivyo naam tu. Wa alaikum salam.